Juzuu 32.
Tunaambiwa hapa kuna juzuu
Fumau.
Bwana Haji, kuna
32 ndugu yako kasoma.
Nje yako.
juzuu 32 kweli kwenye Qur'an?
Hamna, sio mimi, hamna.
Huyu kamzidi hadi mtume huyu. Anakwambiaje Kivulande ana juzuu 32? Kwa hiyo ulivyokaa madrasa kuna juzuu 32.
Hamna, hayo maneno tu.
Mwisho 30. Mwisho 30.
Hizo mbili zake.
Bana, ngoja, Fumau unamweza?
La.
Wapi?
Ngoja Haji, ngoja.
Fumau unamweza kaka Haji?
Wewe ngoja 32, wewe mbili umetoa wapi?
Usihamishe goli. Usihamishe goli.
Fumau unamweza kaka Haji?
Anahamisha goli.
Kasemaje?
Huyo
Kasema kuna juzuu 32.
hamna.
Muulize kuna juzuu.
Hawezi kusema hivyo.
Kasema watu wote Haji,
Sema Haji, hapana.
Kweli umesema hivyo?
sisi tumsingizie.
Alikuwa anamtetea
Usifanye hivyo mwezi mtukufu.
Hapana, wananiua.
Kaka.
Kamleta Kivulande kwenye challenge ya Qur'ani kwa Fumau.
Wananiua. Mimi nimesema hivyo.
Amesema huyu ana juzuu 32.
Nimesema hivyo, sema ukweli, wananiua sasa.
Hawezi kusema hivyo.
Mwezi huu yani si wote tumsingizie.
Brother Haji mwenyewe ananijua, wanazuoni sisi.
Yaani wewe peke yako hujakuwepo ndo unamtetea.
Kaka Misha Msolomari kanisema.
Wewe peke yako unamtetea.
Wewe utakuja kushiriki bwana za juzuu 32 au?
Anakuwa huyu. Haji anakuwa.
Eh bana, jamani Ijumaa tuko naye brother Haji.
Kila la heri bwana.
Sawa.
Sadi Fabric huyu.
Inshallah.
Lazima nitakuwepo bwana Ijumaa.
Ijumaa yupo hapa.
Inshallah.
All the best.
Diwani wetu.
Sasa mbona kama timu zako zote za mimi kuna timu unanichanganya kidogo.
Huyu Sadi Fabric.
Bwana mimi kila timu hapa unajua bwana, kila timu.
Au Kariakoo kwa sababu ni ya nyumbani.
Si diwani.
Kila timu yangu hapa. Ndio maana kila mechi lazima niwepo.
Naona kama Vunja nao wamekuchukua.
Bwana we, nakwambia mtihani timu zote zangu.
Sasa diwani wewe ukajigawa, lazima uwakilishe kote.
Diwani sio wananchi wote.
Lazima wananchi wote.
Ila vijana wako wanalalamika, wamekosa nafasi, watoto wa Kariakoo, GSP.
Nani? Timu gani? Sisi ipo hapa Kariakoo. Walikosa nafasi.
Hiyo mimi naondoka.
Sasa mmesema mashindano yashaanza sasa hivi huwezi.
Wametolewa dakika za mwisho, yani mpaka fomu walipewa na hela walilipa.
Walitoa statement, walichukua fomu, wanalalamika. Sasa wanatoka katika eneo lako tena, mtaa wa Kariakoo.
Na ndio mabingwa watetezi msimu uliopita.
Na wewe mmenipa kesi hiyo.
Hiyo sio kesi. Umesikia? Haji asiye tukupigishe shoti. Usije ukasema tunakupigisha shoti. Hiyo mtaani kwako, mtaa kabisa wa Kariakoo.
Nitampigia Ali, nitamuuliza Ali si atakuja hapa.
Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize kitu. Wewe mtu wa mpira, haya mashindano sio ya kufuzu, ya kuchukua fomu, si ndio? Kama ya kuchukua fomu, bingwa mtetezi inabidi awepo.
Kweli.
Bingwa mtetezi hayupo.
Labda kulikuwa na yani labda walisahau. Lakini tutaongea na waandaaji, wanaweza tukajua namna gani ya kufanya. Au sio?
Shaisha.
Mambo nitakuwa sawa.
Bana, Ijumaa uweke sawa. Upo upo. Ijumaa upo, si ndio?
Nipo bwana.
Natembea nazo juzi sasa.
Sio 32 tena.
Ijumaa yupo.
God kwa unaona God Yanga.
Huyu hapa.
Mwambie asinikimbie bwana.
Na yeye kasikia sasa.
Ananyoya.
Oh Godi! Usiondoke aje. Usiondoke. Godi! Njoo.
Ananyoa goli.
Njoo.
Aji.
Njoo.
Wa.
Bwana, alondo katika fola.
Kumbe kananyoya mimi kwa sielewa ile.
Godi mwandamizi.
Analetwa na njoo.
Analetwa, usiondoke, analetwa. Hawezi kukimbia.
Hawezi, njoo bwana.
Njoo Godi bwana.
Vipi mwanetu umeyayuka?
Sasa mbona Godi kama umeyayuka?
Mbona umekula nyoya?
Akakimbia. Mimi nilikuwa namsoma katupa begi kachola.
God ndugu yangu, lakini bwana anavyoandika kwenye mambo make mpaka hata nimetumiwa na watu.
Bwana kumbe unasoma. Kumbe unasoma.
God wewe rafiki yangu kweli, God nyinyi mnanielekeza mie Yanga yangu.
Mimi
Leo wewe kweli God.
Ngoja.
Yaani nyie kundi lenu wote na mwenzake mmoja anani mmemtisha mpaka Obama yeye mshindi wa mashindano.
Kwamba asishiriki.
Na ajaja juzi kwenye press conference.
Mimi
Acha bwana.
mbona ameniambia amekuja?
Kaogopa kwa lai.
Kwa nini hajaja?
Wewe huu ndio bingwa mwaka jana.
Ndio.
Wewe utakiwa uje katika press conference na nimekutana.
Na mimi kaniambia anashiriki mwaka huu.
Kwa umemtia mtobo.
Kaogopa maskini, unajua mambo haya mpira usikubali
Mwaka huu anashiriki na mimi nashiriki.
Kabisa kweli.
bwana wewe.
Haji, mimi nakuja kwenye mashindano ya
Mimi sikia.
Ngoja.
Qur'ani na nitashindana.
Aje, subiri.
Ngoja nikwambie nyinyi, nyie wote, nyie wadogo zangu.
Eh.
Sahihi.
Wote wadogo zangu nawapenda na nataka niwasupport.
Ndio.
Mimi mkubwa tutakavyokuwa.
Kabisa.
Kianza kukaa kusema sema, haileti picha nzuri.
Sahihi.
Huu mpira mwisho wa siku wewe kesho haupo, kesho kutwa haupo, kesho kutwa huyu yupo. Huyu mwaka jana, mwaka juzi kashiriki, hajashinda.
Kaida maka pia.
Kashinda.
Mwaka jana kashinda. Unaona nilivyo za Mungu.
Sahihi.
Haya mambo haya ya kidunia, haya mpira si nini, msiyaweke kama vile tuna vita. Mimi nitakuwa na vita nini?
Na mbona kakimbia hapa?
Kiume.
Mimi
Kwa nini ulikula nyoya?
Anaandika. Anaandika.
Jamaa vizuri. Umemuona mtoto kukula nyoya.
Wanaandika.
mimi nakuta mdogo diwani.
Godi. Ni mheshimiwa diwani mpaka anakusubiri, wewe kula nyoya.
Mheshimiwa diwani.
Nyinyi wadogo zangu, mimi nataka kuambia mweke akiba, msiandike sana.
Sawa.
Kwa sababu wale mabosi zenu mimi wanapiga simu kila wakati.
Kumbe familia
Hamjui mipango iliyokuwepo, nyinyi mnajiandikia. Kwa hiyo yaani nyinyi hamjui tunachokifanya.
Unajua.
Kuna mipango mikubwa.
hawajui.
Hamjui, nyinyi mnakaa mnaandika andika.
Buga, mimi nishakuambia. Mimi wala sinaambia, ndio maana siku zote nipo pingamizi nao. Wakisema wanajuaga mimi ninavyowashia moto. Ila sipendagi tu kuandikaga mtandao. Ila wewe anajua, yeye na mwenzie. Huwa lazima niwatake bwana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Yaani kifupi wasiingie miguu miwili.
Yaani msiingie, wekeni mnaweka akiba. Kuna kesho na kesho kutwa.
Wadakidaki hivi.
Sawa mwalimu, diwani.
Kwa hiyo mimi mpira sitoki, unajua mimi ndo wangu mpira.
Alafu hawajiulizi kwa nini sasa hivi?
Yani Hivyo nadhani mimi kuna rafiki yangu kama Hersi, kuna rafiki yangu kama mimi sikuwepo tu juzi naona umeandika aje aliko, mimi sikuwepo mjini, mimi ndio kwa mimi yule ndugu yangu, bosi wangu, tajiri yangu, Hersi mwenzangu, rafiki yangu, kakaangu, mdogo wangu.
Hawajiulizi yaani kwa nini sasa hivi?
Sasa nyinyi msiingie katika hizi vita. Vita wengine hawajui. Sasa wewe God, mimi nakwambia kama rafiki yangu.
Sawa.
Sababu mimi najua wewe unanipenda, umeingizwa tu.
Msamee. Msamee.
Ah, nanipenda kufa, lakini kaingizwa maskini ya Mungu na ushabiki ajui.
Ajui. Haji basi. Nakubali.
Sio wewe.
Mheshimiwa,
Umeoa.
Haya nakubali.
nakubali.
Haya bwana.
Niko na mheshimiwa diwani.
Baba Mau, tutakutafuta bwana.
Bwana
Ah, inshallah.
Weekend tutakutafuta.
Amina.
Sawa.
Ah, mwaka huu tunakupeleka hija kubwa.
Allahu akbar, inshallah kubwa hiyo mwalimu.
Sasa Haji, hiyo hija inaendaje Fumao Messi?
Ah, inshallah. Tutakutana.
Jambo.
Tutakutana.
Ushinde.
Mpaka ushinde kwani huyu anataka ushindi wa mezani.
Ah.
Anataka ushindi wa mezani.
Ah, si wanajuzi 32 wamesema hawa.
Bwana, vurugu inakuja tuondoke bwana.
Na swali moja kwako.
Eh?
Bwana Manara, swali moja kwako.
Eh?
Na swali moja kwako.
Eh?
Nilikuwa naomba waambie watazamaji wa Suma Media, unazungumziaje michezo hii kwa ujumla?
Abdu, mi half time hapo nakuja hapo, nilikuwepo hapo na timu hapo. Nipo hapo, umeona kwa makamera. Nipo hapa mwisho kabisa hapo. Unaona pa kuingilia hapo. Njoo hapa pa kuingilia. Hapa kwenye nani bodi. Eh?
Nilikuwa naomba uongee na watazamaji wa Suma Media, uambie unazungumziaje michezo kwa ujumla.
Wallahi mechi nzuri. Nilikuwa nimemuona hapa midfield moja mrefu. Ah, amevaa jezi ya njano. Ah, yule hatari anacheza hizi Yanga Simba hizi anacheza. Kwa hiyo kuna vipaji vingi ambavyo vimejificha, viko mtaani, havitaki tu kushiriki, lakini wana wachezaji wazuri, mashindano mazuri, yana msisimko kusema kweli.
Anacheza.
Mwaka huu msisimko umekuwa mzuri. Na
Unawaambia nini vijana ambao hawaamini katika michezo na
sasa kama kijana uamini katika michezo, unaamini katika nini? Tokomile au? Kijana lazima uwe mwana michezo. Kama hawaamini katika michezo, anaamini katika nini? Lazima uje kama hapa, unapata burudani, unaangalia, unafurahi, unakutana na wenzio, una vibe kama hivi. Ushamaliza kuswali, unakuja. Si unaona kama hivi tunakutana na watu ambao labda pengine siku nzima hujakutana nao. Au mwezi mzima, miezi mitatu. Lakini ukija hapa usiku na guarantee ya kukutana nao. Kwa hiyo tunachangamsha kidogo.
Asante.
Bugatti, niliona comment ya mtu inasema sasa hivi inatakiwa tulete timu ya Buga kama Goats na Ali Kamwe waje Samia Cup.
Mimi sitaki kufananishwa, mimi mkubwa sana. Sasa acha Acha, mimi mkubwa sana Sheikh.
Asa teams unawaleta wakina Kendrick, wakina Kendrick au wakina Stani, vijana wako tu.
Sheikh, mimi mkubwa sana katika mambo haya ya kuanza kujibizana na watoto hapana. Mimi mkubwa sana ujue.
Na kweli
Mimi over 50 na mkubwa katika umri, mkubwa katika tasnia ya habari, mkubwa katika usemaji. Kwa hiyo ukinikompea na mtu yoyote kuniingiza ingiza unitendei haki. Nione, hebu nipe kaheshima kangu kwa ukubwa. Mimi very senior. Sawa? Mkubwa kwa umri, mkubwa kwa umri, mkubwa kwa elimu, mkubwa kwa hela, mkubwa kwa kila kitu.
yawezekana lile jina la juzi hawajalijua.
Kwa hiyo usinikompee na mtu yoyote, sawa? Katika level hizi.
Buga,
Hakuja juzi, inawezekana kwenye press.
No.
Hakuja, angekuja.
Kwa hiyo lile jina ungempa analijua.
Yaani unaelewa?
God, najua Buga akasema yeye ni God.
Mimi mkubwa, unasikia dada yangu na rasta zako.
Yeah.
Kunikompea na mtu yote hunitendei haki. Mimi mkubwa sana na rasta hizi nzuri, lakini mimi mkubwa kunikompea na mtu yote sio sawa.
Mimi nataka kukuuliza kwamba ukiongea kama vile kwenye press unasema mimi ni GOAT na wote tunafahamu heshima yako. Ukikuta mtandaoni comments wanazoziweka na nini, huwa inakuumiza.
Wala sisomi kwanza, mimi sisomi comment. Yaani mimi ninao muda comment 1800 nasomaje comment? Sija kusoma comment. Mimi sisomi.
Unachokizungumza kinakuwa ndo kimeenda hivyo.
Yaani mimi nikishamaliza kwanza sisomi comment. Nikishamaliza press yangu ndio nishamaliza.
Kahutubia taifa, sio kwamba kazungumza, kahutubia taifa.
Yaani nyinyi nawapa content. Baada ya pale simuona wiki nzima mnaandika Haji Haji Haji. Waambie wengine waseme kama mtaandika Haji. Na hapo ndio siku ni mpira nimekaa.
Kai.
Kwa hiyo mimi siwezi tena kuanza kushughulika na sawa.
Ka enjoy mpira diwani.
Ngoja nimekuja kwa support hii, najua wenzangu. Abdi kwa.
Kabisa. Familia hajafika bado.
Abdi kwa. Ah, kaniambia yuko hapa jirani.
Sijamuona mimi toka nimeingia.
Na wiki ijayo naenda kucheza na hao tamthilia na rekodi.
Kweli. Basi. Kwamba haina shida.
Naenda kucheza.